Macho anko. Kumbe unanipenda anko wangu.
Muone hivi, mimi zeni umekufa.
Sijafa anko.
Usirudie tena, nakupenda anko.
Haya haya, ngoja tuwasubiri wakina shangazi.
Haya.
Kwa kweli kidogo
Hiyo kwanza nipumue maana sio kwa kuchoka huku.
mgonjwa huyu kalala hapa. Sasa inakuwaje?
Yaani huyu tumwache alale kwanza. Nisikia pumzike. Alafu sijui Jeni, baki na mgonjwa.
Mimi sibaki mwenzangu. Nina shughuli zangu huko nenda kufanya.
Wewe mbona roho mbaya hivyo kama sio udugu wako?
Hapana.
Basi ndugu yangu baki na mgonjwa. Maana mimi na kikao cha mimi nitakuwa niende.
Bishoga hata. Mimi mwenyewe kuna vikoba kule nataka niende nikahudhurie kwenye kikao.
Sasa ninavyomtenga huyu mgonjwa atabaki na nani hapa? Baadaye kitaka kuamka apewe chakula.
Hebu ngoja kwanza. Mimi huko nenda kwenye shughuli zangu. Simalizi hata masaa mawili. Nitakuja hapa nitamlisha, atakuwa kashaamka.
Wewe Jeni asiyekujua wewe nani? Nani wewe?
Sasa atakayebaki ni nani?
Kama umelishwa miguu ya kuku nani asiyekujua wewe? Masaa yako mawili ni mwaka mzima. Hebu acheni.
Sasa nani atakayebaki?
Yaani
Hebu weke hivi chakula hapa. Weke hapa. Akiamka mimi huko nitawahi. Nitawahi kweli, nitawahi nikifika tu. Yaani hata masaa simalizi, nitakuja nitamlisha. Hakuna mtu wa kumlisha. Sasa atamlisha nani? Huyu ana vikoba vyake.
Jeni.
Wewe na mavikao yako huko utakaa masaa, nitakuja nitamlisha, atakuwa kashaamka.
Kwani nimebeba chakula gani?
hivi hapa.
Au nibaki mimi anti?
Ubaki wapi?
Mimi siwezi kumwacha mjomba wangu mwenyewe.
Hayo mapenzi yameanza lini na huyo anko wako?
Mimi nitamlisha anko wangu, siwezi kumwacha peke yake.
Wewe usinichanganye, sawa? Hebu amka tuondoke.
Mtoto kang'ang'ania kukaa, mwache abaki. Ah! Mwache akae na mjomba wake. Kashasema atakaa naye, mwache akae naye. Mwenyewe kampenda. Ah, wewe ni king'ang'anizi. Ah, bwana.
Huyu anaweza kukaa nini na huyu mjomba wake? Mtoto mdogo atafanya nini hapa? Ana faida gani akibaki?
Sikang'ang'ania, mwache.
Wewe unataka kunivuruga.
Wewe mwache tu.
Aya, utabaki.
Nyie vipi? Habari ya mgonjwa huko vipi?
Baba tasalamu.
Hebu nishasahau. Kwema lakini.
Kwema.
Kwema.
Haya, mgonjwa vipi huko?
Ah, huyo mgonjwa naye jana tumepigwa simu kwamba kaanguka na mapikipiki huko kazimia, kapelekwa hospitali hapo, tumetoka kumwangalia.
Hakomi yule, yani hakomi. Umwambie mara ngapi sijui yule mtoto.
Michezo yenu hiyo hatari hatari kwa barabarani. Haya ana hema.
Ana hema lakini.
Alhamdulillah ana hema.
Anakula.
Tena tumetoka huko huko tumepeleka chakula, tumemwacha Asma, maana tumefika kalala.
Ha? Nani?
Tumemwacha Asma na chakula kule.
Asma amemwacha na chakula.
Ndio mimi na mjomba wake.
Na mgonjwa.
Ndio.
Mgonjwa ananyanyua mkono.
Anyanyui, tumemwacha kalala.
Sikang'ania kubaki na mjomba wake. Tumemwambia tuondoke, akasema atamlisha.
Asma namjua, Asma namjua, Asma. Nyie sasa tangulieni nyumbani.
Wewe enda wapi?
Nendeni na wai huku.
Haya basi.
Kwa hiyo unaenda hospitali?
Asma namjua, nendeni nyumbani. Si mmemwacha na chakula kwa mgonjwa?
Basi utupe taarifa.
Tumemwacha nacho.
Ah, nyumbani.
Haya basi, baadaye.
Haya baadaye.
Anko kula. Kula kidogo. Anko hawezi anaumwa. Anko huwezi kula. Pole. Kama inapasa. Pole anko wangu, huwezi kula. Anko wangu, huwezi kula.
Ha! Nilijua tu. Yaani kukuacha wewe, nilijua hakuna kitakachobakia. Hakutokula mgonjwa, ni wewe tu kula wewe. Haya. Ah. Ndio nini sasa hivi? Haya mgonjwa, ameletwa mgonjwa. Mbona wala wewe? Ah.
Muongo, mwenyewe umefuata kula, una lolote?
Mimi nimefuata kula. Muone vile mtoto mdogo mdomo kama chai jaba. Kula kula tu. Vyakula vya mgonjwa unakula. Mimi sitaki kula vyakula vya Mgonjwa wewe vipi wewe?
Umefuata kula na kujua.
Mwangalie hivi. Juisi umeshaifikisha hapo. Wamletea nini? Maandazi kumbe.
We, huli.
Wewe Asma, Asma. Nitakupiga mkofi ukatue kwenye ikulu za watu huko kwa rais pale pa, alafu wewe ndio useme kazi iendelee. Hebu.